Akatulinda, akatuwezesha, akatuamsha jinsi tulivyo. Hivyo basi tumekutana tena tukajifundishe neno lake mbili tatu, na tutaweza kubarikiwa. Na basi kabla tujaendelea zaidi, wacha tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, nasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba, umetulinda usiku wote Jehova, na mambo yote ya usiku Jehova, mpaka tukajipata asubuhi ya leo tuko wazima. Tuna budi la kukurudisha shukurani tukisema ni asante, na tunajikabidhi kwako katika siku hii ya leo Baba, ukatulinde na shughuli zetu zote ambazo tunaenda kuzifanya Baba, ikiwemo atakwenda kanisani Baba. Baba, naomba ukatulinde ukatusaidie Jehova. Baba, wacha tukuone mkono wako katika maisha yetu. Mungu wetu Baba, nataka kufunzana neno lako Baba, nakuomba ukaanze nasi katikati hadi mwisho. Sifa na utukufu ni kwako, na ni katika jina safi la Bwana Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Na basi asubuhi nataka tufundishane kuhusiana na fedha, finance, in relation to this Bible. Naona tuko na maishu mingi sana Kenya, lakini haya yote tunaambiwaga kuna mambo mawili ambayo hatuna uwezo nayo. Ya kwanza ni mabadiliko na wakati, time and change. Hizi ni vitu lazima zitakuja. Hivyo basi ni sisi kujipanga, manake time kama sasa ni asubuhi, mchana inakuja na jioni itafika, na hii siku itakuwa imeisha, na kesho inakuja, hivyo ikiendelea. Ni juzi tu hii mwaka ikianza, leo tushafika December already. Sasa hii time ni constant, ina run na mabadiliko nayo ni lazima. Hivyo basi anayepaswa kujipanga ni mwanadamu. Kwa nini? Mungu hayuko kwa time, sisi ndio tuko kwa time. Sasa tutajikuta Wakenya wengi tunalalamika, oh, Ruto ni mbaya, oh, Raila, oh, Ruto alitudanganya, oh, wakati wa Uhuru kulikuwa kuzuri, wakati wa Kibaki kulikuwa kuzuri, wakati wa Moi kulikuwa kuzuri. Lakini kitu ambacho tumesahau, kuna ile wakati ilikuwa na wakati huu mambo yamebadilika na yanazidi kubadilika. Sasa sisi tunatarajia mabadiliko kutoka mtu mwingine tofauti na sisi, ambapo hapo ni kinyume na taratibu za Mwenyezi Mungu. Hakuna wewe mwanaume ama wewe mwanamke ama wewe ambao unanisikizaga, chochote ambacho unataka kibadilike ni wewe ubadilishe ama wewe ubadilike, lakini huwezi tarajia mabadiliko kwa mtu mwingine wa kando. Na hapo ndio Wakenya wengi tulipo, tunajikuta tunalaumu kila kitu. Sasa kichwa cha asubuhi ya leo ama kichwa cha ujumbe wangu wa asubuhi ya leo ni kwamba Ruto na Raila sio sababu, sababu ni sisi. Naomba tu Mungu akupatie neema unisikize na kwa rehema zake unielewe, na pengine tuweze kujifanyia adjustment na tuweze kuboresheka zaidi. Hivyo basi, zaidi ya yote lazima tutasoma maandiko. Leo nataka tubase katika historia ya Noa. Natumai maybe tushaikutana nayo. Historia ya Noa iko inapatikana katika kitabu cha Mwanzo, that is Genesis 6 from verse 9 mpaka 22. Ni historia nitaisoma juu nataka kujenga hii topic yote kuhusiana na historia. Nimesema ina relate na finance. Acha tukasome. It's Genesis 6, chapter 6, I mean verse 9 to 22. This is the account of Noah and his family. Noah was a righteous man, the only blameless person living on earth at the time, and he walked close fellowship with God. He walked in close fellowship with God. Noah was the father of three sons, Shem, Ham, and Japheth. Now God saw that the earth has become corrupt and was filled with violence. God observed all the corruption. God observed all this corruption in the world, for everyone on earth was corrupt. So God said to Noah, I've decided to destroy all living creatures, for they have filled the earth with violence. Yes, I will wipe them all out along with the earth. Build a large boat from cypress wood and waterproof it with tar inside and out. Then construct deck and stalls throughout its interior. Make the boat 450 feet long, 55 feet wide, and 45 feet high. Leave an 18-inch opening below the roof all the way around the boat. Put the door on the side and build three decks inside the boat, lower, middle, and upper. Look, I am about to cover the earth with a flood that will destroy every living thing that breathes. Everything on earth will die, but I will confirm my covenant with you. So enter the boat, you and your wife and your sons and their wives. Bring a pair of every kind of animal, a male and a female, into the boat with you to keep them alive during the flood. Pair of every kind.
Kind of bird, every kind of animal, and every kind of small animal that scratches along the ground will come to you to be kept alive. And be sure to take aboard enough food for your family and for all your animals. So Noah did everything as God has commanded him. That is the word of God. Na nataka kujenga topic yangu kwa hii chapter ama kwa hii historia, na anyway, nitasoma baadaye. Hii ni concept ya finance. Kwa nini mimi na wewe tukubali tukatae, change na time lazima zitakuja na hatuna uwezo wa kuzicontrol. Sasa the only way ya kucontrol hizi vitu ni kuzipanga na kujipanga. Naongea hivi kama msee wa finance, advisor wa finance. Kwa nini? Mwenyezi Mungu hii wakati, hii muda, hizi kazi, hivi vipaji ambavyo akatupatia na uhai ambao akatupatia, hizi ni vitu ambavyo tunapaswa tuvifanyie kazi tukijua kesho inakuja. Huyu hapa ni Nuhu anaambiwa nitaiangamiza dunia. Sasa wewe katengeneze kifaa, katengeneze boat, mashua, meli, whatever you can call it, whatever you can call it, a ship, a boat, or a, whatever. But tengeneza kitu ambacho kitakubeba wakati wa gharika, wakati wa mvua ikikuja. Huyu ni Noah anaambiwa hivyo na Mwenyezi Mungu. Najaribu kuileta kwa hii concept. Kwa nini? Mimi na wewe kesho inakuja. Tusijidanganye ati sasa Ruto akitoka mwenye ataingia maisha yatakuwa better off. Never. Haitawahi. Na inazidi kuwa ngumu. Kwa nini? Sio Kenya pekee. Gharama ya maisha sio Kenya pekee. Wacha tukuje kwa finance kidogo. Kuna jamaa fulani mimi humsoma sana, anaitwa Kiyosaki. Kuna kitabu yake aliandika Cash Quadrant. Cash Quadrant aligawanya hawa watu makundi manne. Ile kundi la kwanza ni watu waajiriwa ambao ni wanaitwa employees. Wa pili ni self employed, watu waliojiajiri. Kundi la tatu ni business owner na la nne ni investors. Katika haya makundi manne anasema ya makundi mawili ya kwanza ni makundi mabaya sana katika kazi. Kwa nini? Kazi zozote ambazo ziko katika kundi la employee ama self employed, serikali wakati inaongeza kodi inatufinya direct. Na hapo ndio wengi wetu walipo. Hatuna mawazo ya kutoka katika ili kundi la kuajiriwa ama kujiajiri kwenda kutengeneza biashara zetu. Na hapo ndipo wengi tunaanguka tukilalamikia serikali. Kwa nini? Serikali ikipandisha kodi, kwa mwenye biashara atapandisha bidhaa yake bei, hiyo kodi haitamuaffect. Kwa mwenye biashara akipandishiwa kodi atafuta watu kazi, yeye hiyo kodi haitamuaffect. Ama kwa mwenye biashara atapandisha, atapunguza ubora wa bidhaa yake, hiyo gharama ambayo amepandishiwa na serikali kodi haitamuaffect. Lakini wewe mfanyikazi, kodi zikipandishwa na serikali, automatic vitu bidhaa utazinunua kwa bei ghali na mshahara wako uko mahali umesimama, unaumia. Huyu mwenye amejiajiri, serikali ikipandisha kodi, yeye njia ya kipekee kuongeza mapato, afanye kazi kwa muda mrefu ama aongeze bei ya biashara yake. Hawa watu wakiongeza bei za bidhaa zao, daktari aongeze bidhaa, aongeze itwaje bei ya bidhaa yake, huduma yake. Itwaje, wakili aongeze bei ya huduma yake. Dereva aongeze bei ya huduma yake. Utakuta hizi vitu ndogo ndogo zinapandisha gharama ya maisha. Kwa nini? Serikali imeongeza bei pengine ya mafuta, inakuja ina multiply kwa hizi vitu zingine zote. Sasa huyu mtu wa kawaida anafinywa automatic. Kwa nini? Hakuona change ikikuja itamuaffect. Hii change unapaswa uione, uianticipate na ulete kitu ambacho utafanya mwafaka ku counter attack ile change ambayo inakuja. Juu ni must ikuje. Ukizaa mtoto leo ni mtoto mdogo, chakula chake ni kidogo, gharama yake ni ndogo, lakini mtoto tukiishi anakuwa, tumbo linapanuka, masomo yake yanazidi kupanuka. Sasa utakuja kuhitajika pesa mingi huko mbele. The only way ya ku counter attack change ni wewe ujipange. Sasa mimi nasema ama kichwa cha leo ni Ruto Raila sio sababu, sababu ni wewe. Sababu ni wewe na mtindo wa maisha yako. Una maisha wewe ndugu yangu ya gharama ya juu. Unashindana na matajiri.
Kuishi maisha wanayoishi. Wale ni watu waliotafuta pesa kitambo. Wewe huo mshahara ulionao kidogo wenye hata mwenyewe haukutoshi, unataka uishi maisha yale ambao wanaishi. Sasa niambie, utamanage vipi? Utapata ka stress na depression. Ukisema Ruto amepandisha maisha, maisha haijapanda, maisha iko hivyo. Maisha venye mahali iko ndio unapaswa uifikie mahali iko na uipite na mipango na mikakati ambayo mwenyewe utaiweka. Mwenyezi Mungu haya yote aliyaruhusu. Juu hata nisikudanganye, aliyeketishwa katika hicho kiti ni Mungu aliyemweka. Na Mungu akitaka atoke, atatoka hata na siku moja. Lakini ukimkuta bado ako hadi leo, boss, ni mtu tu unalaumu. Sasa kama Mungu ndo amemweka, utaenda kulaumu Mungu? Mungu hata ukimlaumu utamfanya nini? Acha tuachane na mambo ya Mungu. Huyo Ruto ukimlaumu ama Raila ama yeyote mwenye ako kile kitu ukimlaumu, wewe utamfanya nini? Utamtoa vipi? Ati nangoja 2027 nimtoe boss. Kura yako moja haina uwezo. Hata tukuje wengi aje. Shida ni sisi. Sasa shida lazima sisi tuitatue, shida lazima tuijue chanzo cha hii shida yetu ni nini, ndo tutoke katika hii shida. Wacha niongee kama mtumishi na pia niongee kama finance. Fedha. Nilikuwa nafundishaga tu kwa hii platform ya kwamba money is illusion. Pesa sio kweli. Pesa tunaifuata kwa kuwa tunataka pesa itupatie ile maisha ambayo tunayahitaji. Maisha ya raha, maisha ya starehe, maisha yanavyo, maisha ya kuzunguka nchi, maisha ya kusomesha watoto wetu shule tunataka, maisha ya kuishi sawa. Hii ni pesa ndio inafanya tunapata haya maisha. Lakini mbona tusikuje tuka retrieve? Ni jinsi gani tutajenga pesa iingie katika akaunti zetu na sisi tupate haya maisha ambayo tunahitaji. Sasa katika hayo yote unahitaji plan. Plan. Na hii plan kufanya kazi ni mapato yako ya kila siku. Uyatengezee hiyo plan. Sasa unahitaji discipline. Ile 1000, ile 500, ile 10,000, ile 20,000, ile 50,000 ama 100 ama hata milioni yenye unaipata, tafadhali jiweke constant. Cost zako ziweke constant. Sio umepata juzi 10,000, leo umepata 20,000, unapandisha maisha. Hii ni Mungu kakupatia hii neema uweze kupanga hii plan yako kwa haraka. Tengeneza gabot itakayokubeba wakati wa gharika. Juu gharika inakuja. Mimi niko na mtoto. Business na I'm very nashukuru Mwenyezi Mungu alinibariki na mtoto. And I'm proud of him. Maybe kama atakuja asikie hii kitu. I'm proud of you, my son, and I love you very much. But no matter what, huyu mtoto wangu anakuja na anakuja na gharama. So nisipojipanga nitashindwa hata kumsomesha. Nisipojipanga nitashindwa hata kumlipia nyumba, nitashindwa kuilipa. Nitashindwa hata kumlia chakula. Sasa shida sio yeye, shida sio serikali, shida ni mimi, sikujipanga. Juu niliona anakuja na leo Mungu kanipatia uzima, kanipatia nguvu za kutafuta. Lakini sasa nikipata kila kitu naikula. Ama nikipata nataka kwenda kuishi maisha ya matajiri. Nataka nikuwe na itwaje TV kubwa, curved TV. Nataka nikuwe maisha ya internet. Nataka nikuwe na nini? Viti za kutoka Dubai, kitanda cha kutoka China. Model suit, fashion. Hizi vitu sio mbaya, lakini trust me you, haujatengenezewa wewe. Sasa wewe na hiyo tamaa yako ya vitu vizuri leo, ujue kesho utalipia. Na ni fulani wa Bongo akasema, starehe gharama. Starehe gharama. Yenyewe inaitaka leo, ujue kesho itakucost. Yeah. Tuambiane ukweli wa Kenya, tusikie. Hiyo pesa ambayo Mungu amekupatia sahi, na wewe unataka hiyo ndogo hiyo hiyo ndo basi kila kitu upate hapo hapo. Ujue you are sacrificing your tomorrow. I mean your tomorrow, you are eating it now. Then there is no tomorrow. Wengine akasema future belongs for those who are dreamers. That dream of yours, you must sacrifice now. Boss, taka kuishi maisha ya chini baba. Acha kukimbilia hizi starehe. Acha nikuje tu kidogo. Mwili yetu inajuaga carbohydrates ambayo ni energy, inajuaga vitamin, inakujuaga proteins. Na hizi chakula unaweza zipata normal. Lakini angalia maisha ya leo. Unataka ule wewe nyama kilo 2 peke yako. Mabaga. Unaweza tumia 50 bob Na hiyo tumbo ishibe. Na kuna msee ametumia 5,000, kushiba ni ile ile. Tumbo inajua carbohydrates, vitamin na protein. Hiyo ndio ikiingia kwa mwili, hiyo ndio itachukua. Hiyo ingine yote inakuwa waste, inatoka. Na hii tumbo ya inaga mwisho hii. Hii tumbo ndio our biggest enemy. Umaskini wetu uko mbele. Ili tumbo. Na starehe zenye hazina mipaka, zina mipango. Unakimbilia pombe na wanawake na kuchoma na marafiki. Ni pesa unamwaga. Then kesho wakati unakosa unasema serikali ni mbaya. Si Mungu alikupa, ulifanyaga nini? Mungu anakubariki kutokana na management yako. Kuna historia Yesu akaipatiana. Kulikuwa na mabwana wawili, I think ni Matthew. Mmoja akapewa 5, mwingine akapewa 2 na mwingine 1. Akawaacha akaenda. Yule wa 5 alifanyia hiyo pesa kazi, akazalisha ingine 5. Huwa 2 vile vile. Na huwa moja alichimbia shimo. Mwenyewe aliporudi, huyu aliyekuwa nazo mingi aliongezewa. Na yule mwenye hakufanyia kazi alifukuzwa. Boss, vitu unazopewa, time unayopewa, talent uliopewa, kazi uliopewa, kibarua ulichonacho, ni Mungu alikupa. Anaangalia your management. Tengeneza gabot. Kesho inakuja. Usipojipanga leo, hii change itakuramba. Na tafadhalini wazazi, watoto tunawazaa, watoto sio investment. Ni sisi tufanye mikakati iliyo mwafaka ndio tuweze kufikia watoto wetu tukawasaidie, na watoto wetu wasaidie wao, na sio other way round. Sio tunazaa mtoto kesho akusaidie. Hiyo ndoa kwa mawazo yako. Mtoto sio investment. Mtoto ajiboreshe. Oh, you have to reach to your kid. Biblia inasema tunaachaga urithi kwa watoto wetu, watoto wetu. Abraham alipea mtoto wake Isaka mali. Isaka pia alipatiana wengine. Sisi tunatumiaga kifungo Isaka alitumwa kalete mazao kwa babake, alitumwa kwa once. Sio kila siku, hata kila siku unalipaga bili za babako na mamako na watoto. Unakuta mzazi amezaa watoto wengi, alafu watoto wengine anapea ati first born anasomesha. We unamnyanyasa yule mtoto bana. Hakuna maisha yake. Sasa wewe ulizaa, nani alee? Unazaa, nani alishe? Yeye kwani hana yake? Alafu asipokupea unataka chakulani mtoto. Oh, tafadhalini bana. Tujipange. Juu time inakuja. Wewe ukiwazaa, make sure uko na plani mzuri. Sikatai, si ati ni mbaya kuzaa. Wewe walete. Walete. Lakini uko na mipango nao. Acha kusema Mungu ataleta. Mungu analeta sisi sote. Lakini Mungu hatakupea, hazitashuka kutoka mbinguni zikuangukia. Hapana. Ni mikakati yako. Wewe uifanyie kazi ndio hii maneno ikuwe mzuri. Kifungu kingine nilikuwa nataka nikisome. Kinasema, I think ni Proverb, not I think. It's Proverb 4:23. Guard your heart above all else, for it determines the course of your life. Zaidi ya yote, linda moyo wako. Linda moyo wako. Hizi vitu tunazingishaka kila siku kulalamika, huyu ni mbaya, huyu anatuiba, huyu ni mwizi, huyu tutamtoa, huyu. Boss, hizi vitu zinakunyima nguvu ya mafikra. Ukikuwa in that constant negativity, your mind ina lose power ya kupanga na mikakati na kusimamia haso. Lazima utoke kwa marketplace utafute. Mimi naona tuko na potential, a lot of potential, but it's a shida. Jaba, umekaa kupoteza wakati. Unaenda kuwatch game, those people are making money. Unaenda kuwatch game wa Man U. Wamechapa, tumewagonga, tumewapiga, sisi ndio baba, baba, baba. We are tunaangalia those people are making money. What about us? We are celebrating them. And tunaekelea bet. Trustworthy ya Cristiano ni ngapi? Baba wewe na yako ni ngapi? Tunakaa ati tunashikisha. Hii ni time. Yaani Mungu akatupatia hii nafasi. Tufanyie kazi ndoto zetu na malengo yetu. Sisi tunaona time ni mingi. Huu ni shindaga TikTok. Those people are making money. Facebook. Na huko in the process unatakiwa na shetani. Huko utaenda kutana na vitu huko ambazo zikusaidii, zitakutia depression. Kuna wakati kidogo nichome na bibi yangu. Na hii mambo ya Facebook na TikTok.
Utakuta mtu ako negative about marriage, about life, anaposti vitu huko na unaenda kuzipata unazisikiza. Sasa kifungu kikisema guard your heart above everything else. Ulinde moyo wako, linda hiyo akili yako, linda vitu zinazoingia kwa akili yako. You trust me, ukishinda kusikiza kina mapatanisho, oh, venye marriages wako, oh, venye bangi, hizo magengeton, hizo mambo za sex post zinaingia zinajazaga junk in your mind. Then your mind is a memory, ita memorize hizi vitu, itaanza kukupea feedback according na vitu umesikiza. Bro, it's good uende usikize neno la Mungu, it's good uende usikize motivation, it's good usome inspirational book, it's good usome vitabu zitakazokuboresha, it's good. Kwa nini? What you feed your mind ita manifest. So if you keep on feeding your mind negative stuff, boss, una expect itakupea nini? Ni kitu ulichokipanda ndicho utakachovuna baba. Huwezi panda maharagwe uvune mahindi, never, haiwezi. Ukipanda positivity itavaa positivity obvious. Yeah. Hiyo ndio sheria ya life. So haya mambo yote ambayo tunayaona wakati huu, imagine hivyo ndivyo anafaa kuwe. World Bank ina struggle, US ina struggle, kila mahali kuna struggle. Kwa nini? Kuna wasee wa struggle. Acha nikwambie, kuna wasee wamejenga boats. And I call them rich, rich people ama super rich ama wealthy people. They make money wakati sisi tunaumia. Hii msemo najua unaijuaga, matajiri wanazidi kuwa matajiri na maskini wanakuwa maskini zaidi. Baba, tofauti sio pesa, tofauti ni mawazo. You have the power to think and implement and pray God akupee strength, energy, that is hiyo ako ka feeling. Hey, imekata kutoka, sio lazima najua enthusiasm. Hiyo feeling like I can do it, oh, nitoka optimistic, I can do it, I can change this thing. You have that power, imagine. Mungu alishakupea. Acha nikwambie tu kitu. Shetani alisumbua huko mbinguni, akatupwa kwa hii dunia. Na Mungu akaambia aje shetani, nitakutumia mwanadamu mwenye spirit yangu. Wewe hauwezi pigana na mimi, pigana na mwanadamu. So Mwenyezi Mungu alishatupea domain already ya kushinda shetani. Tunakanyaga. Shetani anaga uwezo kwa hii dunia. Hii dunia ni ya Mungu. Shetani yeye ndio ni invader hapa. Yeye ndio ametrespass. But wewe usipojipanga shetani atakuwahi. Divorce kwako lazima, haki ya mama tena. Usipokuwa kwa Mungu, hiyo utadunda. Umaskini bila Mungu, baba, hey, atakukuta. Huyu hey, serikali na makodi yatakufinya hadi zaidi, hata zaidi. Sasa kitu ya maana, tusitarajie mabadiliko kutoka kwa hawa watu, tulete mabadiliko kwa sisi wenyewe na tabia zetu za kila siku. Kuna kitabu fulani pia nasoma inaitwa Atomic Habits. Tabia zetu za kila siku ndo zinasababisha maisha jinsi tunavyoishi. Yeah. Usitafute maisha ya juu sana, hapana. Na sio mbaya ati kuishia maisha ya juu. Lakini hebu jitafute mapato yako ya kila siku. Jikwaje wewe, tufunzane biashara tena kidogo. Unaona kibiashara, serikali kama ni biashara inachukuaga kodi kwa kampuni, that is baada ya gharama ndio inakuja inatoa kodi. Sasa wale wafanye biashara, ukiwa na biashara kubwa, serikali imetupatiaga hizi allowance: sales, expense, gross profit. Sasa hapa kwa gross profit ndio kuna kujaga taxation. So wingi wa faida ndio serikali itakata zaidi. Sasa na udogo wa faida serikali itakata kidogo. Sasa hawa jamaa wafanye biashara hapa kwa gharama maisha yao wameyaingisha pale kwa gharama za maisha, I mean kwa gharama za biashara. Kulipa kwao rent kwa gharama ya biashara, nyumba zao kuishi gharama ya maisha ya biashara, magari yao mafuta, insurance na service gharama ya biashara, watoto wao kusoma insurance za shule gharama ya biashara. Wakati nafika hapa kwa serikali ichukue kodi, faida iko kidogo, serikali inapata kidogo. Wanaishi maisha ya kitajiri na hata hawalipagi kodi. Lakini sasa wewe mwajiriwa haunaga hiyo uwezo kama mfanyabiashara, haunaga uwezo like wale sasa wafanya biashara big investor na big business people, haunaga hiyo uwezo. Hata sheria haikuruhusu wewe. Ile mshahara yenye unalipwa wewe ndio utalipa mafuta gharama ya juu, wewe ndio utalipa insurance gharama za juu, wewe ndio utalipa my school fees gharama za juu, watoto wako wakikula ukienda kufanya shopping gharama za juu. So unajikuta mshahara wenyewe hautoshi na wewe ndio unalipa gharama zote. Na yule tajiri kule wake already ni mwingi na mwanzo hana gharama, gharama zote ziko kwa biashara.
Ala, sasa wewe unakuja kubishana na yeye akivaa fashion suit, pia uvae fashion. Eh? Ati Ruto sijui anapeleka gari gani sahi. Wewe unataka kupeleka gari ya mfalme. Boss, mko watu wawili ligi tofauti. Lakini sasa wewe na ukosefu wako na umaskini wako unataka juu uko na pesa nane, unataka uishi yale maisha. Boss, kuna mtu atakula kwake na huyo mtu ni wewe. Mimi na wewe ambao tuko kwa maisha ya chini. Atakula kwetu. Wale jamaa tajiri ako nazo. Tajiri akiekelea gambling, akiekelea bet, ako na ingine. Wewe ako kamia ndio ukanako mbele nyuma. Unakekelea kwa bet. Kakienda kameenda, hauna kingine. Yule kakienda akona kingine. Boss, hamtoshani. Hamtoshani. Hiyo kidogo yenye Mungu amekupea, hiyo ndio unapaswa upange. Pesa hutoka kuzaa pesa ingine, ama pesa hutoka kuleta pesa ingine. Ukiweka thao leo, tuseme Mungu amekupatia neema ya kufanya biashara. Umewekeza thao kwa biashara yako. Thao itazaa pengine 500 ama 200 ama 300. Thao na 300 itakuwa 1300. Ukiweka 1300, ukienda ikitoka ikirudi itarudisha 16 ama pengine 2000. Ukiweka 2000 itatoa izae ngapi? Zaidi. Unaona? Sasa huwa ni pesa inatoka kutafuta pesa. Pesa inatoka kutafuta pesa na kuongeza pesa. Utajifika umekuta kwa milioni inatoka milioni inaleta milioni nyingine. Inatoka bilioni inatoka inaleta bilioni nyingine. Ndio tajiri anaweka bilioni anapata zingine. Sasa wewe hii kidogo yenye Mungu amekupea unataka uikule, halafu hii kidogo yenye inapasa ikatoke katafute umeifixed kwa Plasma TV. Eh? Kwa kitanda imetoka China. Boss, usingizi ni ule ule, hata chokora analalaga kwa mtaro na Mungu anampea usingizi. Nimekwambia kuna mzee anakulaga 50 bob na hiyo tumbo inashiba. Naga tofauti. So ni wewe kujipanga ndio ufike pale juu. Ni wewe ujipange ujenge boti. Ujenge boti itakayokubeba wakati wa gharika. Gharika inakuja. Hey, na huko tunakokuja, tunakokwenda ni kubaya zaidi. Sasa mimi kuna msali nitamini nabii. Sijui, lakini this is just forecasting. This is just finance. Ni kitu nakaa nafikiria tu hivi venye inakaa, gharama za maisha huko tuendako zitakuwa juu. Mafuta itapanda bei zaidi. Of course, nimekwambia serikali ikifinya ama unajua serikali pia nayo inafinywa na World Bank. Tulisikia wakati ule IMF imeambia Kenya lazima wakati wakileta finance bill. Haikuwa mambo sijui ya Ruto hapa pekee. Hapana, ni kule juu anafinywa, juu kule tuko na deni na ile deni lazima lilipwe. Litalipwa aje? Not unless Ruto akuje na njia zingine za kupandisha kodi ndio tuweze kulipa ile deni, ndio si tuweze kwenda kupewa huduma zingine zaidi. So huyu jamaa atafanya aje? Maybe yeye anaweza shindwa, lakini mwenye anakuja ata implement. So brother, ni tujipange. Ili deni ambalo tulilichukua tukalijengea Thika Road, tukalijengea SGR, tukalijengea ile miradi yenye tuko nayo, zingine ambazo wakubwa wetu walikula, ili deni lazima lilipwe. Litalipwa aje? Ni sisi na kodi. So tukubali tukatae, ni sisi tujipange, tujiweke maisha mahali hata ikichukua ama ikija kutupandishia hizi gharama, wacha zifikie consumer, wacha zifikie customer, wacha zifikie mwenye anatumia bidhaa zetu, lakini sio sisi. Na si wote tukifikiria tutakuwa tumefikiria kama entrepreneur, wajasiriamali, tutakuwa safe, tutajenga ile bot. Sasa wewe mwenye uko na neema ya kunisikiza, tafadhali kama unaweza fikiria, unaweza ona na uifanyie kazi, bro, wewe uko mbele. Uko mbele. Wakilalamika si tutakuwa tunafurahia. After all, si wote tumepewa akili na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kama maskini na tajiri wote yeye ndo aliwaumba. Lakini kati ya tofauti ya maskini na tajiri ni fikra. So bro, kama uko umepata uwezo wa kunisikiza saa hii na kuona historia yangu ina make sense, hebu tafadhali ndio ifanyie kazi. Tuache kulalamika. Tuache kulalamika. Tutafute njia mwafaka za ku counter attack hizi vitu zenye zinakuja kwa maisha yetu. Yeah. Wanasema mti wenye matunda ndio upigwa mawe zaidi. Baba, ukiona unapigwa wakati wa shida inatengezaka strong man. Wakati mzungu alikuja Kenya kutunyanyasa, alitunyanyasa wakati ulifika tukasema enough is enough. Na mzungu tulimpeleka kwao, tulipigania independence kwa nchi yetu, tukule matunda ya nchi yetu. Ona sasa tunakula ama tuna ni karaha. So sema acha ifike, tujue jinsi gani ya kupambana na hali na tujue, siambie watu waende wakwepe kodi. Tafadhali, tafadhali serikali si ati mnikujie mimi, sijakuja ku entertain ama kuja kuchachisha watu wa a a mimi nimekuja kuchachisha watu wa entrepreneurs. Hata serikali pia you need us entrepreneurs. Tukuje tuangalie soko, tupime soko, tuone ni nini tunaleta. Na tafadhali wa Kenya tuko na tabia mbaya, ukiona mtu anafanya kazi na inaleta pesa, si wote tumeenda huko kumpea competition. Naona kwa Wakongo akiuzaga chai, ona sasa kila mtu chai na mahamri. Tunaharibu soko.
Mmoja akakuja na innovation ya kuleta maji kwa soko. Si wote tumeenda huko kuuza maji, tunaharibiana soko. Mungu ametupatia uwezo wa kufikiria vitu tofauti tofauti. Wewe mbona mwenzako akifikiria, ukiona shimo mwenzako inakula mzuri, wewe mbona usilete shimo yako? Tengeneza. Mungu amekupatia uwezo, angalia soko, pima soko, tafuta bidhaa gani naweza ileta pia mimi nikule, sio uende ukakompete na mwenzako. Wacha wazungu wakileta vitu ujue those are foreigners, wacha tuwape competition, but sisi kwa sisi, wewe simama na yako, mimi nisimame na yangu, si wote tukue kwa pamoja, tulete production kwa nchi yetu. Tukishaleta production, let us export, ziende majuu bana, na sio export jaba bana, hakuna kitu hapa. Tuko export vitu ziko low quality. Mbona tusilete vitu za high quality bana? Kwani wao wako na nini yenye sisi hatuna? Mungu katubariki sisi sote, katupatia time si wote 24 hours sisi sote, tofauti hata maskini na tajiri hakuna. I mean time walianza kutafuta mbele yetu, na pia sisi tukianza the earlier the better, tuko na 24 hours. Sio kila saa kulala, sio kila saa gengeto, sio kila saa jaba na kwenda kuwatch game baba. Hiyo time yenye una waste huko ndio time unafaa ufanyie kazi zile ndoto zako. Ndoto zako ni wewe kidume, utoke utafute baba. Toka, pesa iko mbinguni, acha kuombea pesa. Hakuna siku pesa utaiombea ikuje. Pesa iko kwa watu. Jua jinsi gani kuconnect na watu, jua nini unaweza kuuzia watu na sio dawa tafadhali. Hizi one spirit ambazo zimekuja ni mingi sana bana. Kwa nini tusikuja na innovative zingine bana? Hiyo pesa kidogo yenye kuna watu unaonaga pesa, please, nilisemaga pesa is illusion. Tafadhali biashara ni nikuuzie kitu na kusaidia unipee pesa. Ikusaidie, sio kunimaliza bana. Hata unanisaidia na pombe aje, unanichomea maini bana. Bangi inanichomea akili bana. Wanawake unaharibu my pleasure, my system unaharibu. Leta kitu tofauti na hizi ambazo haziharibu. Wewe nisaidike, mbuza kashata na kuuzia kashata, unakula kashata. Unasikia utamu, unanipia pesa. Hivyo inakupatia afya bora. Inakupatia kitu kama hebu tufikirie mawazo kama haya. Huduma M-Pesa. Niko na shida ya communication, inanipia communication. Na communicate na mtu yenye nataka, ananipia huduma yenye nataka. Hivyo that's life. Si tufanye vitu kama hizo Wakenya, tufikirie vitu kama hizi. Fikiria hii huduma niko nayo inawezaje saidia huyu na huyu, hivyo. Na tukisolve shida za watu, Mwenyezi Mungu ana hiyo ndio plan Mwenyezi Mungu alituleta, hilo ndio lengo la Mwenyezi Mungu kulileta katika hii dunia. Si wote tukifikiria katika fikra hizi, tumeshaomoka, tumesaidia rafiki, tumesaidia Mungu wetu, na uwepo Mwenyezi Mungu tutauleta kwa hii dunia, na si wote tutabarikiwa. Ndugu zangu, nibarikiwe sana. Tukutane kwa comment section. Salute you bwana.